Cassypool tutasema ni nani?
Mimi hata sielewagi, nataka aje tuambie shughuli yake ni gani hapa mjini.
Maanake yuajiita chawa wa rais.
Mara utamuona pale kwenye content creation.
Mara yeye anakwambia yeye ni comedian.
Mimi sijaimuelewa. Anafanya shughuli gani?
Mara ni MC. Pia unaweza mhaya kwa shughuli zako za kiki.
Na kuna time alikuwa aliwania urais, unajua.
Uongo. Aliwania urais. Wacha.
Sija kuja ka step down, sielewaga.
Na chama gani? Cassypool unamuonaga kwenye mitandao kupitia platform tofauti tofauti, ndio tuko naye leo.
Kwa hiyo kazi yako ni gani Cassypool?
Kwa sababu ya shughuli yangu mimi naweza kusema kwamba niko na mishemishe zangu tofauti.
Shughuli yako ni gani hapa mjini?
Mimi ni farmer. Napanda mahindi kule Kitale.
Mkulima.
Lakini sasa watu wengi wanataka kudhania kwamba mtu akiishi Nairobi inamaanisha lazima uishi mashinani ndio ufanye kazi. Mimi ni mkulima.
Umeajiri watu pale wanafanya shughuli.
Wanapanda mahindi, ukitaka mahindi nakupa mwanangu.
Nadhani wengi waamini kwa sababu kila time tunakuona uko kwenye mtandao, unajua ni upungui.
Ni kwa sababu ninafanya kazi ambao Mungu alinituma nifanye.
Lakini wajua Clemo wewe amesema mission nyingi.
Yeah.
Moja ametaja ni ukulima,
Ukulima.
Ukulima.
ingine
Zingine sasa hizo zinabaki za ndani kwa sababu ni za familia, mke wangu na watoto wangu. Unajua siku zote Wakenya wanataka kujua mishe za watu, lakini hawazingatii maisha yao. Lakini mimi pia nafanya kazi ya kusupport serikali ya William Samoei Ruto. Yeah.
Oh, maanake ulikuwa unajiita, si ati ulikuwa unajiita
Hata ni chawa.
Yeah. Mi chawa kabisa wa rais, rasmi kabisa East Central Africa.
chawa wa rais. Yes.
So kazi yako ni gani kwenye serikali pale kama chawa?
Chawa kabisa. Kazi yangu kwenye serikali ni kuhakikisha wananchi wamepata, wale wa kawaida wamepata maelezo kuhusu serikali na kazi ambayo serikali ya William Samoei Ruto inafanya.
Hii ni kazi ambayo umejipatia mwenyewe.
Hii ni kazi ambayo mimi nimejipea mwenyewe na nikahakikisha kwamba niko kwenye system. Ndugu yangu, mimi sio mtu wa kawaida mimi. Mimi nikienda airport, nimetoka Mombasa leo asubuhi. Brother, mimi niko busy sana. Schedule yangu iko busy. Mimi sio mtu wa kawaida.
Wewe ni mtu wa aina gani kwani?
Nilikuwa Mombasa, niko busy. Mandege nakula upepo kila siku. Nimekuwa Mombasa, watu wa Mombasa wameniona nikizindua kampuni fulani ya logistic ambayo inasaidia watoto vijana.
Yes.
Ni kama Goodwill Ambassador. Nimekaa Mombasa, tukakuwa na jamaa moja anaitwa Moriso, tukaenda Kilifi kidogo kupiga sherehe kwa sababu pia kuna saa akili ipungue. Nimerudi, nimekuja hapa Radio Maisha. Natoka hapa nikienda Tala kufundisha watoto wa kike kuishi njia mzuri ambao hawawezi kukua wanapata mimba mapema.
Yes.
Nikimaliza hapo narudi nachukua ndege nakula upepo, ninaenda kwa King Kiba, 20 years ya King Kiba ana launch Dar es Salaam, ambao Kikwete na mimi ndo wageni wa heshima.
Ndege ingine
Sasa mimi sio mtu hivi hivi.
ya kesho hiyo. Event ni ya kesho hiyo.
Kaposti nendeni muangalie.
Yaani schedule yako iko busy sana.
Schedule yangu iko busy, nikitoka pale narudi tena hapa naingia Sauzi. Nakula upepo mwanangu kila siku. Sasa mtu mwenye ananiita niko idle, huyo mtu anafaa ajua kwamba upepo ikuliki hivi kama una hela kwa mfuko.
Umesema
Yaani upepo tunazungumzia kitu inaitwa ndege.
Mimi nakula upepo, nakula mwewe kila siku.
Wacha tuongee na watu wenye na amepanda Cassypool.
Yes.
No, ni sawa, tujakataa hizi vitu zote unafanya, wewe si mtu wa kawaida, tunakubali by the way. Hebu, but I just a small history.
Nashukuru. Yes.
Wewe umetokea wapi? Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Cassypool ni mzaliwa kwanza, mimi mama yangu anatoka Western Kenya, pale panaitwa Kakamega. Nilizaliwa Kakamega, nikagrow Kakamega, alafu tukarudi tukaingia Kangemi, alafu tukarudi Cassypool Kabondo ambapo babangu anatoka. Mamangu ni kwa Kakamega, babangu ni wa Cassypool Kabondo. Ndo jina Cassypool ilitoka.
Kwa hivyo Cassypool ni AKA yako tu.
Cassypool ni AKA, lakini ni jina ambalo naenda kuweka kwenye ID kwa sababu unajua nagombea ugavana na watu wengi wananijua kama Cassypool wa Nairobi mwanangu.
Ugavana wa wapi?
Wasema uchaguzi ujao.
Hii Nairobi.
Kwa 2027 mimi ndo gavana wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye juu hai.
Kwani we
Uchaguzi uliopita ulikuwa unawania urais.
Yes.
Sasa mbona tumeshuka mpaka kwa ugavana?
Ni kwa sababu bosi wangu ambao ni William Samoei Ruto anaenda term ya pili kwa mpigo. Anaingia kwa mpigo mwanangu. So yeye anaingia term ya pili na mpigo.
unaingia kwa
So siwezi kwenda against my boss. Sasa mimi kwa sababu lazima niwakilishe maono ya watu ama niwakilishe watu, lazima nikuwe kwenye elective post. Na babu, siwezi kutoka kuwa rais nirudi paka kuwa mjumbe wa kawaida tu ama nikuwe MCA. Lazima jina ibaki His Excellency. Sasa kwa governor hapo ndo inabakia shehe. Na watu wa Nairobi wamesema, watu wanalia mwanangu, watu wanalia, wanasema Cassypool simama.
Ngoja.
Watu wa Nairobi ni
Watu wamelia, watu wanalia, watu wa Nairobi
Hao watu wa Nairobi.
watu wa Nairobi.
vijana wanalia sana shehe. Wanalia, wananiomba, wanasema Cassypool, we chukua hiyo kiti. Na ni furaha yangu ya kwamba asubuhi kabla milango za kanisa zijafunguliwa shehe, nitakuwa naichukua saa 12 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanachukulianga ni mzaa.
Manake
Wanachukulia ni mzaa kwa sababu
Unajua hata unavyoongea wewe inakaa ni mzaa, unajua.
Ni kwa sababu watu wamenichukulia Cassypool ni mtu mwenye anaongea vitu za uzaa. Unaona?
Za mzaa.
Mimi za mzaa. Mimi ni Cassypool, niko mara tatu. Mimi ni mume wa mtu. Mimi ni baba ya watu. Mimi ni content creator. Mimi ni mwanasiasa na mimi ni kiongozi mwanangu.
Manake pia ngoja, kwa sababu watu wengi kwa nini tunafikiri ni mzaa is because wanaona wewe ni comedian, kitu chochote unachosema hawachukulii kama kiko serious.
Unapatia point? Kuna makomedian wawili ambao ni marais wa nchi. Comedian wenye wanachukua nini urais. Siasa inataka vitu mbili, publicity na pesa.
Na pesa uko nayo wewe.
Unapatia pointi? Pesa mimi usijali. Kwa sababu publicity, wewe nikwambie mwende, wacha nikuulize Queen of Airwave.
Yes, I am.
Leo unajua unaweza toka na uende paka Kakamega na usitumie ndururu.
Najua hiyo.
Wewe unaweza kutoka tu, ingia bwana Queen, tunakujua, ingia kwa gari, ingia lala kwa hoteli, kwa sababu jina itakufungulia milango.
Inaenda.
Sasa watu tayari wameshajua, wananchi wanalia, wanasema Cassypool wewe ndio utatusaidia. Na mimi nimesikia mwito wao na nikasikia mwito wa Mwenyezi Mungu, na boss wangu pia naenda kumwambia hata confirm. Sasa mimi nani shehe nikatae shehe? Nachukua kiti saa 12 asubuhi. Mimi ndo gavana wako 2027, zoea mwanangu.
Uchaguzi uliopita uliingia kwenye debe kabisa ama uliishia katikati?
Niliwacha kwa kusupport Rais William Samoei Arap Ruto, na ndo maana nikajiita chawa rais.
We!
Yeah.
Sawa Cassypool. Tumekubali. Rais 2027, governor, sorry.
Governor.
2027.
Yeah.
Hivi wewe kabla uanze huu usemaji kwa mambo ya entertainment, what were you doing?
Unajua watu wengi hawajajua mimi nimekuwa msanii way back. Tulikuwa msanii kabisa wa kufanya hip hop kabisa.
Wa kuimba?
Nikatoka hip hop nikafanya dancehall.
Tafuta beat, DJ. Tafuta beat.
Nikafanya nini dancehall. Tulikuwa among the guys wenye tulikuwa tunafanya maandishi kwenye kitu kwa Mariko Wakimbizi, wale kikundi the Wakimbizi.
Marco, aha.
Mimi na mshikaji wangu ambaye anaitwa Koti, tulikuwa tunafanya most of the time, tunaamka tunafanya mistari. Mariko anatuambia vipi vipi tunafanya.
Hiyo tunaongea miaka gani hiyo?
Way back 2007 huko, 2006 huko, kwa sababu tulikuwa tuko kwa mitatu.
Ushafika mjini hiyo time.
Mimi nimeingia mjini rasmi, mimi ni wa kukuja. Nimeingia mjini officially 2005 baada ya kufanya form 4. Mimi nimesit exams form 4 nikaingia sasa mtaani. So nimekuwa na kina Yulopa Ngoma, tumefanya Grandpa Records ya Refiga Heavyweight. Tulikuwa tuko na shares moja mimi na yeye. Sisi ndo tulifanya kitu inaitwa The Voice of Sudan. Mimi na Refiga. So nimekuwa kwa game na understand game. So watu wengi wanadhanianga tu ni mtu fulani tu mwenye ametoka from nowhere anaongelea muziki na hajui nina historia ya muziki way back kutoka kwa Tanzania, Uganda na Kenya. Na nikaona kuna shida ambayo iko ndani ya industry, lakini watu wanaogopa kuiongea kwa sababu wanahisi kuna makatel. Na mimi nikajitokeza kwa sababu mimi na uwezo ndugu yangu. Mimi uwezo wa urogi na kuroga, uwezo wa kimungu niko nayo, na uwezo wa serikali pia na ya kimwili pia na kupiga. So nikasema lazima nibadilishe industry kwa kutumia nguvu, kwa sababu kesho mtoto wangu wa kike anaitwa Rahab anataka kuwa msanii, nataka aingie kwa studio na asitumike vibaya na mapresenter, asitumike vibaya na maproducer, asitumike vibaya na ma DJ, asitumike vibaya na mapromoter. Niweke, nisafishe industry kwa sababu kuna watoto ambao wanakuja generation. Industry na hela.
Nikuulize, umezungumza mambo mawili. Unaroga na una umbea.
Sasa hiyo ninasema kiuchawi wanishindi. Kwa sababu niko na mrogi mkuu ambao ni Mwenyezi Mungu. Hawanishindi kwa nguvu ya serikali.
Tumerudi kwa serikali, Clemo. Yes.
Hawanishindi.
Yes.
Mimi nakwambia hakuna mtu ananishinda kwa nguvu ya serikali. Nakwambia hivyo kwa sababu hakuna mtu anaweza ni manipulate.
Uko kwa system. Uko kwa system.
Ama, no, yes, naongea na confidence. Mtu aniweke pingu kwa
Kwa kwani kwenye serikali unaongea na nani?
Sikiza bana, acha hizo za ndani mwanangu. Kuwa mtoto wa kiume ukisikia kitu nyamaza, nyamaza nayo. Nimekuambia na ninarudia.
Lakini jamani, si ni mwanahabari.
Na ninakwambia ya kwamba kuna watu ambao wanaweza manipulate watoto wasanii kwa kuwatumia askari washike wale waweke ndani wafanye hivi, kwa sababu yeye anadhani sasa wao wakuja wanishike mimi kwa kuongea. Waone masimu vile zitaanguka. Na mtu anaacha kazi karauni inaanguka chini.
Watu wanasema Cassypool ni chocha, kuna kitu.
Basi sasa wewe unadhani ni chocha?
Nimesema watu,
Watu wenye wanadhani, wale wenye wanadhania ni magwiji. Cassypool yuko anasimamanga Biashara Street, anafanya interview kila siku, simu yake iko on. Sasa wajaribu ndio wajue uzito wake.
Twitter watu walikuwa wanasema, huyu jamaa anaongeaga anatengeza hela. Mimi nikashangaa, kuongea na kutengeneza hela. Wewe, how do you make money out of all this? Out this
I'm not interested in making money because I don't have business Sitengenezi hela in terms of ati naweka YouTube. Mimi sina YouTube mwanangu. Mimi niko kufanya kazi.
So inakufaidi vipi kuongea yote?
Inanifaidi siku moja nikisimama mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu akiniambia ulifanya nini wakati ulikuwa na nguvu, nitasema nilifanya kubadilisha jamii ndo watoto wengine waishi maisha mazuri na generation inakuja. Ndugu yangu, ikifika mbele ya hukumu siku moja utaulizwa haya maswali. Mungu amenipa kidogo ya kukula, amenipa kidogo ya watoto wangu kwenda shule, amenipa kidogo ambao sitaki mingi. Lakini najiuliza nitawacha impact gani kwa society ambayo inakuja, generation inakuja huku nyuma, waseme ya kwamba vitabu ziandikwe za historia ziseme ya kwamba alifanya hivi na hivi. Leo hii Raila Amolo Odinga ameacha historia ya kwamba alipigania demokrasia ya watu kuongea, aliandikisha kitabu. Kuna watu wameandikisha vitabu. Kenya tuko few chosen one, na naweza kutajia kama tano tu. Mimi am among the five, the chosen one bro. Huwezi compare mimi na mtu.
Sawa. Ai.
Cassypool, wewe baba watoto ngapi?
Mimi na watoto wa 9 wa halali ambao wamejulikana, wa kuzingishiwa pia wako.
Mama moja.
Hamna, sio mama moja, nina watoto 7 na mama tofauti.
Tumesema 9.
9, ninakwambia niko na wamama, niko na watoto 7 na mama tofauti. Alafu mke wangu kanizalia watoto wawili.
Uko na watoto 7 na wanawake tofauti.
I have baby mamas 7.
7. Yes.
Wow.
Na niko na mke wangu ambao ni legit, mpenzi wangu ambao nimemuoa ambaye amenizalia watoto wawili.
Ambao tutakuta wawili.
Mbona usiwafanye hawa mabibi mama wake zako pia?
Unajua katika safari ya ujana unakutana na changamoto mingi sana. Lakini mimi sikuwahi kataa watoto wangu. Mimi nimeanza kuzaa nikiwa secondary, nimekuwa nikizaa nikizaa. Nyanya yangu ambaye alikufa anaitwa Lucia Lubui aliniambia ukitaka kuteseka hii nchi utembee, ukuwe na hela na isikusaidie, kana damu yako. Mimi siwezi kana damu yangu. Nina mambo mawili. Siwezi kana damu yangu wala siwezi kuhusika kwa kutoa damu yangu. So mimi ni mtu mwenye nimenyooka kama post ya stima.
Rula.
Na ndugu yangu, damu yangu siwezi wacha ilie pahali. Yes.
Lakini mabibi hutaki kuongeza.
Sasa unaona, kwa hiyo pilka wengine walioleka, wengine tulipata kima, lakini niko na mke ambao ni legit, ni mmoja kanizalia watoto, mke halali, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu siku moja nikitaka kuongeza pia naongeza.
Dini ya ruhusu.
Wewe.
Chawa rais.
Chawa rais.
Gavana mtarajiwa.
Gavana mtarajiwa.
Yes.
Jamani, wake unataka kufika wake wangapi wewe?
Mke niko nao mmoja, lakini kwa sababu siku zote mtoto wa kiume anapewa nafasi kwa jamii ili apate kutoshelesha watu wote, wake wawili wametosha.
Yes. Wao wake wawili. Okay.
Nimesikia schedule yako iko tight sana kwa sababu umesema hapa umetoka Mombasa umekuja, baada hapo unaenda Tala, baada hapo kuna safari ya kwenda TZ.
Naenda Tala. Dar es Salaam.
Hivyo familia time yao unapata saa ngapi?
Siku ya familia ni chache sana na nafunga simu na kaa nao. Nafunga simu, sitaki pressure.
Sababu simu zinaita sana pia.
Simu zinaita sana mwanangu, yani unajua riziki Mwenyezi Mungu ndo anapeana. Na ndo maana aliamua yeye mwenyewe apeane, hakuwahi pea malaika wake wapeane. Kwa sababu alijua Clemo akikuwa na riziki, Clemo atafungia wengine. Sasa riziki Mungu amenipa kutosha, na ndo maana lazima nikule upepo.
Neno ni upepo.
Yeah.
Kibwagizo.
Zingatia.
Kiwada ni upepo mtupu. Tuko na Cassypool, unamuonaga kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa mwenye maneno mengi, si haba. Leo tuko naye kwenye studio zetu, tunapiga naye story. So, Cassypool.
Yes.
Jana tukaona Willy, I mean anaitwa nini? Juzi rather, Willy Paul na akisema anatishiwa maisha, kaonekana pale mwishowe Bahati semekana amempeleka kotini kwa sababu ya ile kesi ya Diana.
Juzi,
Hivi vitu unavionaje wewe?
Kwa mtazamo wangu tofauti, mimi naona ni jambo ambalo ikifika kwa masuala ya wanawake na watoto, mimi siongele kama mi personally, I don't talk about women and kids. Kwa sababu mimi ni mume na mimi ni baba. Unaweza mwanaume kamili ni mwanaume ambao unaweza kuwa na uhusiano na mtu, lakini mkishamaliza don't talk about it. Endelea na maisha, kwa sababu kuna watoto ambao wako pale, kuna watu ambao ni familia. Ukienda pale nje uongelee maneno masuala ambao mlikuwa nao, una affect future au mtu. So nahisi kama ni ukweli ilifanyika hivyo, kila mtu abebe mzigo wake. Na siku zote ili iwe funzo kwa wanaume wengine wenye wana tabia kama hiyo ya kukua na uhusiano na mtu alafu wanaenda kuianika waziwazi, then itakuwa ni funzo kubwa sana. Mtoto wa kiume siku zote wacha watoto wa kike wakusifie, lakini wewe usiende kusema ya kwamba kuna vipi ABCD. Na ndio unaona we are raising a generation yenye bado wanaweza kuchukua simu watupe utupu ya wanawake kwenye simu, kwenye mitandao. That is wrong.
Tuheshimu watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike ni watoto ambao wameumbwa ni chombo dhaifu na wanaweza kuwa na madhaifu zao, lakini tuwastiri na tukae nao kwa amani.
Nani pale naye yotoaje KRG
Yes.
Na Otile
amelia sana.
Yes.
Sema jamani, Otile hampi maua yake.
Yeah.
Alimsaidia kabisa.
nampatia connections.
Leo hii hakuna mahali anamtajaga.
Sasa
Wamezozana jana kupitia mitandao ya kijamii sana.
KRG, mimi kwa mawazo yangu nahisi ya kwamba KRG hafai kusema kwamba amesaidia Otile Brown. Kwa sababu Otile Brown ako mkubwa kivyake. Mtu mwenye anafaa kupewa maua na Otile Brown anaitwa Dr. Eddie. KRG ni msanii tu mwingine kama huyo wa kawaida mwenye walikutana na Otile Brown, alichangia anaweza changia na Otile Brown hajatuambia alichangia nini kwa KRG ndo ampe. Mimi KRG namjua siku zote.
Ako vipi?
Na KRG ni mtu mwenye ni mtoto wa Muhindi mwenye kama humpi kitu hawezi kukaa na wewe. Sasa siku zote KRG ni opportunist. Hawezi kukaa Turkana nani bila kusaidika na Otile Brown. Ni juu Otile Brown ni mstaarabu mwenye haongei maneno ambao walikuwa transaction walikuwa nayo. So KRG kama ni biashara abakishe kuwa biashara. Lakini aache kusema pewa maua yake. Nani anasaidia nani? Wewe ni nani? Nani KRG anaweza saidia nani kwa ito?
Hakuna mtu amesaidia KRG.
Mimi nakwambia watu wa kusaidia watu hawaongei. Wako watu wamefanya vitu kubwa, watu wamefanyia watu maisha, watu wamebadilisha maisha za watu, lakini hawaongei. Machiriku wenye wanaongea kuhusu maisha ya watu wamechangia tu labda ugali tonge moja, na alifanya hivyo kwa sababu labda anataka kitu kutoka kwa Otile Brown. Hizi ni za ndani hizi. So yote 5 9 tunarudia tunasema nani KRG ni msanii mkubwa sahi Kenya. Ana stand out, tunampa maua yake kama baada yako. Lakini kwa kusema ukweli ni ya kwamba yale ambayo mlikuwa na Otile Brown sisi hatujui. Wacha kupiga kelele usema kupe maua, nakupa maua na wewe nani wewe? KRG hamna.
Lakini ngoja nikuulize wewe Cassypool, wewe unalipwa wewe saa zingine kufanya kiki.
Yeah.
Kuna kipindi fulani kulikuwa ni msanii gani yule wa Eldoret yule, nasahau jina lake.
Kiki gani?
Yule akaenda kaingia paka kwa swimming pool amejitupa.
Mkafanya madrama.
Kwa nani yule msanii?
Unalipagwa wewe kufanya kiki?
Amna, yule msanii alinikosea heshima na mimi nikaenda kumzingua. Mimi siku zote nikosea heshima, mimi mtoto wa kiume. Nilifundishwa kwamba heshima lazima idumu. Unanizingua na kuzingua. So alikuwa tumefanya naye video ambapo alinipa hela fulani na hakunipa hela fulani na nikaenda kuleta fujo.
Video kwa unafanya kama nani?
No.
Kama Video King.
Si, mimi ni msanii. Mimi ni actor. Mimi ni kwa kila kitu bwanangu.
So ilikuwa ni
Na nili act kwenye hiyo video. Anaitwa Bamdogo, enda
Yeah, ba
Ni
angalia video Bamdogo.
mdogo. Yeah, ba mdogo.
bamdogo.
So akaanza kutupa cheche ya maneno, nikamwambia mimi siogopi kingdom yako, mimi nakuja one man army mwanangu. Aliweka masecurity. Wewe unaweza kuona masecurity walikuwa wamejaa, wakanirusha kwa maji na bado nilipambana nao, nikamenyana nao, nikatoka na nikanini na tukaweka heshima na nikapewa hela yangu.
Ndani ya maji.
Inamaanisha mimi ni one man army bro. Mimi ni mtu mbaya, mimi ni mtu mbaya sana mwanangu.
Ai. Ai.
Mimi ni one man army.
Unaingia Bongo kesho umesema.
Yes.
Na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwaponda sana kwenye mtandao ni wa Bongo.
Yes.
Kwa sababu chao kina Mwijaku kina nani?
Yes.
Umejipangaje kukutana nao?
Nitaingia huko na hakuna chochote watafanya kwa sababu mimi ni chawa rais. Mimi ni mtu mwenye saiki.
Oh, kwa hivyo unaenda na jina la rais.
Sikiza, mimi ni chawa rais.
Unajua pale ugenini.
Mimi bro, brother, ugenini vipi? Si ni jumuiya ya Afrika Mashariki? Hey, jumuiya.
Yala.
Wajaribu kidogo hivi. Kuna waka mwanangu.
Ai. Kwani Watanzania wanakosea nini kwani?
Hakukaliki hapa. Na unawaambia ukweli. Nawaambia kujeni na heshima, hamjui Kiingereza, sisi tunajua Kiingereza. Kinge hamjui. Tunafaa kuwafundisha vitu mingi sana. Inauma sana dadangu, Mwende, situation whereby tunacheza content zao. Lakini ukiingia Bongo hawachezi content yetu.
Ulikuwa lini huko kwani?
Mimi nimekuwa Bongo. Mimi nimekuwa Mbezi Beach mwanangu, nimeishi huko. Nina mtoto wa mwanamke wa Kimeru huko. Mimi ni shemeji yao mimi. Najua hizi vitu. Content that is played in Bongo is 10% of Kenya content. Huku mtu anacheza 90 au anacheza 10. Hapa nimecheza, hapa mangoma ngapi zimechezwa za kibongo? Si mingi. Tunawapea airplay. Tunasema kwamba kwa Kiingereza wanasema scratch my back, I scratch your back. Hiyo ndio mambo ambayo tunasema tuwezi kuwa marafiki na tumeficha upanga.
We, anaitwa Cassypool. Anaingia Bongo.
Ila watu wanasema unamuiga Mwijaku wewe.
Sasa namwigaje Mwijaku?
Wa Bongo kule.
Unajua ni kama mtu kusema kwamba Mwende unaongea unaiga kuongea. Mungu ametupa mdomo ya kuongea.
Kabisa.
Mungu ametupa neno. Ni kama kusema mwanasiasa anaiga mwanasiasa. Siasa ni siasa ya Tanzania, siasa ni siasa ya Kenya. Tunafanya vitu kulingana na, hakuna vile utaiga mtu. Lazima ukuwe wewe ni wewe. Hakuna mtu atapata Mwende tofauti au atapata Clemo tofauti. Clemo ni huyo huyo mmoja. Cassypool ni huyo huyo mmoja. So watu wache. Kuna nimegundua kitu moja.
Yes.
Juzi rafiki yangu Guardian Angel kafanya wimbo mzuri sana. Akasema aliomba Mwenyezi Mungu amuondolee maadui, only to realize that watu wenye Mungu aliwaondolea akiangalia pembeni ni marafiki. Nabii siku zote ana heshima kwao. Na ndo maana utakijiliwa, Cassypool atachukuliwa tu mtu hivi hivi. Lakini yote 5 9 narudia kusema ya kwamba mimi siigi, mimi am Cassypool.
Kulipwa unalipwa kufanya kiki.
Shida ni moja ya kwamba sifanyi kiki, mimi nafanya vitu ambazo ni za ukweli.
Reality.
Reality. Usinipeleke kwa hiyo direction ya kiki, na nilipo kiki. Nilipo kiki nipigwa na mabouncer. Wale walinipiga wale. Walinirusha kwa maji na koti wale.
Ilikuwa ya kupeleka wimbo
Unapata hiyo point? Sio kupeleka wimbo, ilikuwa tu ni pilka pilka ya maneno, ikapatikana kwa maneno na ikaingia hivyo. Wote siku zote watu wanaona ni kiki. Niko na shida ndugu yangu, mpaka niko na shida na watu ambao wako karibu na mimi, kwa sababu nikiwaambia kitu serious wanaona ni kiki. Tusiishi maisha ya kiki. Cassypool akisema ni wrong ni wrong, akisema ni right ni right. Why should I
Why do you think people take you seriously?
I don't care. I sijali yeyote ambaye anichukulia serious. Lakini kuna watu ambao wako na akili timamu na wako na macho ya tatu, wanajua huyu anaongea ukweli. Nakutana nao kwenye airport, wananiambia unafanya kazi mzuri. Nakutana nao kwenye na kwa mishemishe wananiambia unafanya kazi mzuri.
Tupumzike.
Yeah.
Tunywe maji. Tunataka kuachana na gavana mtarajiwa kwa sababu unajua
Shughuli ni mingi jamani, nakwambia naelekea Tala saa hizi.
Unaelekea Tala. Tala umesema unaenda kufanya nini Cassypool?
Tala naenda kuongelesha watoto wa shule.
Wewe pia ni motivational speaker?
Kabisa, hiyo ni kazi yangu. Na vile nimekuambia niko kwenye mission ya kubadilisha maisha ya wale generation ambao wanatoka nyuma yetu. So sisi hatuchezi, tunafanya kazi.
We. Sasa nikuulizeje? Juzi Otile amesema East Africa hakuna msanii international. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni ya kwamba yeye ndo ameongea kwa niaba yake, kwa sababu yeye sio international, basi abaki kuwa yeye, aseme wengine. Tunaheshimu mtazamo wake kwenye game, lakini naweza kuambia sasa hivi tumpe maua kama bado ako hai upande wa usanii. KRG The Don ni international artist. Why international artist? Amefanya kazi na Konshens. Na Konshens ni international artist. Mziki sahihi ya KRG kichezo Jamaica wata relate na KRG. Inamaanisha KRG akitoka enda piga show Jamaica, bado anabaki kuwa mkubwa. Akipiga UK bado anabaki kuwa mkubwa. So we have international artist. Tuko na Mistiri ambaye amefanya kazi na Rick Ross. Is an international artist.
Niliona juzi ukimpigia upato sana.
Tumekuwa Mistiri amefanya kazi na Rick Ross. Mimi mwenye mnaona hapa nimeketi, Rick Ross tunaongea naye moja kwa moja. Unapatia point? That is the reality. Na mimi ndo nakaribisha Rick Ross Kenya. Nenda kaangalie, kanijibu.
Mnaongea naye nini?
Sikiza mwanangu. Kuna siku alisema anafanya collab na wasanii na kutaja wa Kenya. Mimi nikaenda nikamchana pale nikamwambia weke heshima, wasanii wa Kenya wako ABCD. Akakuja kwenye Instagram yangu na akajibu. Rick Ross mwenyewe, nenda kacheck. Hizi sio vitu ambazo tunaongea tu. Akaingia inbox wakaongea, sasa tuko kwenye mazungumzo. So sisi Otile Brown Rick Ross.
Tunaongea na nani? Wewe.
Sababu juzi tumeona nani naye pia ameedit kabisa.
Hebu nipe.
She, nenda kwenye Instagram yangu.
Nipe nione. Okay.
Nenda uone nilimchana, akajibu, nenda kaangalia account yake kama ni fake.
Tunasikia hizi vitu watu wanatengeza tu.
Nenda kaangalie huko na nini, angalia basi account ya Rick Ross inatengenezwa yenye imepigwa blue tick kabisa.
Zinatengezwa, si hata Nandy alitengeza ya Sharif.
Nenda kaangalie, kakopi, kufinya hiyo link, ingia direct, wacha ile yenye umepigwa screenshot.
Kama kufika paka sasa hii
Ngoja iko wapi?
Mimi she she Sio kuforce.
Jamani, mbona ni force?
Na hivi ndo siku zote unapata hatuna imani na watu wetu kwa sababu tunawachukulia poa. She. Mimi naongea na Rick Ross one on one.
Nani mwingine unaongea naye?
Unapata naye? Na siwezi kutaja wenye wamekuja kwa public domain, nye wako Tanzania waliandika, kila mtu aliandika. Nyinyi sijui mko kwa dunia gani wewe na claim.
Unajua tuko na wewe, tulikuwa tunakutaka wewe.
Unapata point? Nendeni, fuatilieni, kuna mitandao za kijamii ambazo hizi vitu zinaendelea.
Tuambie wewe.
Unapata hiyo point? Siku zote mimi nasema ya kwamba hakuna mtu atajua Cassypool anaongea sense mpaka siku ni labda Mungu atachukua roho yangu.
Hapo ndo mtajua niko na mchango kubwa.
Sasa mambo ya kukufa imetoka wapi hapa?
Ndo mtajua niko na mchango kubwa. Kwa nini? Kwenye society. Nisikia wasanii wanasema Cassypool ana force, na force nini? Mimi ni msanii, nina ngoma nimetoa. Na force nini?
Ngoma yako gani mpya ndio DJ acheze?
No, sina, nasema si force, ni force nini?
Labda zile zake za kitambo DJ.
Ni force issues gani? Sina ngoma.
Zile za kitambo.
Nakuwa naandika yeye.
Mimi nilikuwa mwandishi wa ngoma.
Oh, kama gani?
Tumefanya Wakimbizi, Halo Halo.
Oh.
Tumechangia pakubwa. John tumechangia pakubwa. Nishike Pole Pole tumechangia pakubwa. Album nzima ya Wakimbizi na tunaweza kuifanya yote. So tuko Makanga, Miss Officer, tumefanya mchango kubwa kwenye hizo muziki. Unaweza wapigia simu waulize. So tuko kwenye harakati ya kubadilisha industry ya Kenya. Tutafanya penye tutafanya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tutoboe kama hatuwezi pia ni sawa.
Kwani ni mikakati kama gani ulionayo wewe ya kubadilisha?
Mikakati ni ya kwamba leo hii as we speak wasanii wa Kenya wameanza kupenya kuingia Bongo na wanapewa collab bila sisi ndo tumepasua hiyo mbarika. Dharau ambayo ilikuwa wasanii wa Tanzania wanakuja tu wanataka kukuja na wakontrola imeisha na tunaenda kumaliza. So tunasema kwamba give Kenya priority. You cannot tell me Wizkid wakina nani wanakuja hapa wanatoka na mahela wamebeba kwa gunia na Mkenya msanii anaumia. Something is wrong somewhere na kuna mkono wa mtu na huyo mtu ndo tunamtafuta.
Hai, kwani huyo mtu ni nani?
Yaani utajua tu. Vita imeanza, tunapiga kila bush, lazima itatoka. So yote 5 9 ni ya kwamba tunaomba nyinyi mapresenter, tunaomba maproducer, hii harakati muingie, na kama tena watu wapembelezi, kama muingie tutawatoka, tutapita na wenye wanasimama mbele yetu.
Ai, utakuja kututhreaten kwa hii studio.
You know, it's not threatening, it's not threatening bro.
Kalabu watu malizane bwana.
Hautakuja kututhreaten kwa hii studio.
Ma DJ, ma producer, ma presenter wa support harakati hii ni tsunami, na ukisimama kwa tsunami inakupasua kifua, na tuogopi sisi.
Ai, shika simu uende bwana. Wewe umeanza kututhreaten kwa hii studio.
Pokee si waende.
Una threaten nani kwa hii studio? Tuwabembele.
Watu wengi wana mistake wakisema nina kiburi, wachache wenye wana mistake, lakini naisema vile ilivyo.
Yes.
Na kama mtoto wa kiume lazima ukuwe na pride kwa umbali, sio pride ya kudharau mtu, lakini pride ya kukua na misimamo zako. Kwa sababu unaweza kukua hauna pride utumike vibaya.
Okay.
So mtoto wa kiume tupa pride kidogo ndani, na hakuna mtu mwenye anapeana riziki, ogopa Mungu peke yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa kuja Cassypool, umeleta burudani sana.
Nashukuru, nashukuru.
Watu wanaweza kukufuatilia vipi on the social media platforms?
Social media platform ni Cassypool Capone. Zote.
Kila Cassypool ya C.
Alafu Cassypool alafu Capon. Hiyo ni Instagram na Facebook. Lakini kwenye TikTok naitwa Chawa wa Rais.
Bila shaka.
Ukipenda incoming governor 2027 Nairobi County.
Vile inafaa.
Asante.
Tukutane debeni.
Tukutane debeni. Na ninaweza kuambia kabla sijaondoka.
Yes.
Kaa ukijua mimi ndio next governor wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
kwamba
Sema mtu aanze kuzoea gavana wake mapema.
Na wazoea gavana wako mapema, na wenye watacheka nitawaandikisha. Siwatishii.